Wewe unataka ukuwe student, you are a teacher. Ukipelekea wewe ni mwalimu kwa shule, unaambiwa hawa watoto wako vichwa ngumu, huyu mtoto ako hivi, badilisha huyo mtoto. Unasema ah ah, huyu mtoto kichwa ngumu ndio nataka, hiyo klasi hiyo kichwa ngumu ndio nataka. Then go there, badilisha huyo mtoto, badilisha hiyo class.
Bwana Yesu, Baba inamaka uponyaji Kristo na baraka ziwe juu yake.
Wewe uko kwa umaid, badilisha hiyo kazi ya umaid. Give instruction to your boss.
Baba yangu upate kumuinua,
Hivyo ndio inamaanisha.
Ndio,
Praise God.
anakuomba upate kumsikia,
Now,
ndio,
mfundishe mahusia yako, mpe kibali cha baraka na ishara.
hiyo ndio inaitwa manifold wisdom. Now,
Kristo Yesu, wewe ndiye Bwana
ndio,
I want to finish with this.
anayekuita Bwana uitike.
ndio, ndio,
Fungua milango za neema, fungua milango za utukufu.
Ephesians.
ndio.
Bado tuko kwa Ephesians tu.
Giza mbele vunja, misukosuko mbele vunja,
Vunja, vunja,
Ephesians
pingamizi Yesu vunja, tawala takazo achilia amani, aende ale chakula kwa amani na ndoa yake ni amani.
vunja. Ndio, ndio, ndio.
Kwa Yesu naomba na kuamini.
Ephesians chapter 2 verse 19.
Mm.
Amen.
Namalizia na hiyo verse.
Hata ingine imebaki, uniwekee imani leo.
Ati
Hata ingine imebaki, uniwekee imani
Namalizia na hii Ephesians
ya baba yake ya
yangu. Nilikuwa sasa uniwekee imani tena ili nilete.
chapter 2 verse 19 inasema, consequently you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people and also
Alafu nilikuwa nataka kuambia Brian, huyu kijana yangu huyu nataka umuombee kwa sababu amenini, ile kamera ilipotea, watu waliiba.
kijana gani?
members of his household.
Brian.
Ndio.
Now, jina citizen hapa inatumika, hiyo ni politician.
Nilikuwa town juzi nikampigia simu, akakuwa akiti lakini atakuwa anakuja, lakini hatukuonana.
That's why ukikuja useme kanisa inaweza kuwa mwanasiasa, na kwambia the church is politics. Na si hizo politics zenye mnaongea huko. Kanisa ni politics.
Nili jana sikuwa nimejua wakati nilikuwa naongea na huyo alete mtoto hapa, kumbe huyu kamera ilikuwa imepotea na sikuwa nimejua.
Now, citizen ni politician, you are a political appointee. Ukikuwa hapa, wewe ndio unafaa ueneze injili huko, eneza huko, watu waone tabia zako.
Sasa jana usiku ndio niliota mama yake.
Now the same thing, kanisa ndio inafaa iproduce MP. Now kama kanisa itaproduce MP, hatutakuwa na corruption.
Sasa alikujia na nyumba akaishika hivi na akaniambia mimi nateseka sana, huwezi niacha niteseke.
Mtu akijazwa na Roho Mtakatifu hawezi iba. Inakuja inasema household.
Sasa nikaongea naye akaniambia, ulikuwa unanisaidia kuuza kuongea sana, mbona sasa hivi?
Now sisi tuko household hapa. The word household unajua inamaanisha nini?
Kaongea naye kaongea kuamka, nikaambia baba yake,
Inamaanisha something that holds house together.
nimeota mama yake, na nikiota mama yake nikasema nateseka usiku, so nikachukua simu nikampigia, kumpigia nikapata hata bibi alienda
Kitu gani na parliament inaitwa House of Parliament. Sisi tunaitwa households. Now sisi tofauti yetu na House of.
kwao.